Jibiwa asubuhi ya leo. Inueni mikono, chukua hapa please. Hebu unaweka namna hii. Hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Yes. Mabegani mwako. Unaweka namna hii. Hea, hea. Everybody turn to the hair. Alafu kiunoni kwako. Alafu tunaenda chini. Ehe. Nadhani tumeelewa. Hea, hea. Hea, hea. Hea, hea. Weka mikono juu.
Kanisa lote sema. Kanisa lote sema. Inua mikono. Ili kanisa lina maombi ya kila siku. Siku yako ya maombi iko wapi wewe? Kwa nini huna siku ya kufunga na kuomba? Kwa nini siku yako ya kufunga na kuomba hauji? Kuna roho inakudanganya. Unapotea, unaenda kuzimu hivi hivi. Unaenda motoni hivi hivi, tunakuona. Kwa sababu ya mambo ya dunia hii, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya familia, kwa sababu ya watoto, unaenda kuzimu wewe. Kwa sababu ya biashara unaenda kuzimu. Inua mikono. Umefungwa na mambo ya dunia, umefungwa na minyororo ya dunia. Shetani ameweka mapepo ndani yake, yamekufunga. Huelewi elewi, huelewi elewi. Touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost. Huelewi elewi, kuna roho imekukalia. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Huelewi, hiyo roho imekufunga. Hiyo roho imekufunga, huwezi kujiokoa. Mwili wako umekuwa ni giza tupu, hauna maombi kama zamani. Maombi yamepotea siku hizi, huombi. Umekuwa dhaifu, umekuwa dhaifu, umekuwa dhaifu. Kuna roho imekukalia, kuna roho imekukalia. Mdomo wako atasema Yesu na shinda. Touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost. Hiyo roho ikutoke leo, ikutoke leo, ikutoke leo, ikutoke leo. Hiyo roho ikutoke leo, hiyo pepo likutoke leo, huo mzimu kutoke leo, hiyo nguvu ya giza kutoke leo. Huna muda na Mungu, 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 hauna muda na Mungu. Touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost. Nahitaji watendakazi wanaume hapa wasaidie. Touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost, touch of the Holy Ghost. Ah, moto kuchome, moto chome hiyo roho, mapepo yaingie yote yatoke, mizimu, majoka, vinyamkela, roho za ziwani ya njia panda, moto wachome, moto wachome wote. Mtafute barabara waleta, mwachie maisha kwa damu ya Yesu. Kimbia.
Chie! Moto kuchome, moto kuchome, moto kuchome, pepo na Ukerewe, mizimu ya Kizinza, piga choma na uende barabarani ukotokea na kuua leo na kumalizia leo. Chomoka, chomoka joka la ziwani, chomoka pepo la kuzimu, chomoka majini. Huru, macho huru. Moja, mbili, tatu, kwa heri. Inua mikono, tamka nyuma yangu, sema: Baba, ondoa mapepo yote kwenye chumba changu. Nashindwa kuita jina la Yesu kwa nguvu, sema toka, kwenda, achia. Tafadhali nifuate. Naona roho fulani hapo kwenye chumba chako. Kuna roho nataka nitoe kwenye chumba chako. Sema, pepo wa kuzimu uliyezunguka kitanda changu, unasababisha udhaifu, usingizi usio wa kawaida, achia! Naweka moto wa Yesu ndani ya nyumba nayoishi, kitanda, mashuka, blanketi, chumba kizima, naweka damu ya Yesu, naweka moto wa Yesu. Sema moto wa Yesu, sema moto, sema moto, sema moto, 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 moto. Sema moto, piga kelele, sema moto, piga kelele, sema moto, piga kelele, sema moto, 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 moto.
Wewe ni chanzo, ni chanzo, wewe ni chanzo cha uhai.
Inua mikono tena. Teketeza kila uchawi eneo langu la kazi. Leo naachilia moto. Sema moto, sema moto, uteketeze kila roho ya shetani iliyokalia kazi yangu, ofisi yangu. Moto, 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 moto.
Wewe ni chanzo, cha
Achilia moto, achilia moto kwa nguvu, achilia moto kwa nguvu kubwa.
ni chanzo, haleluya. Wewe ni chanzo, haleluya, haleluya, chanzo cha uhai wangu, wewe ni
Tuma moto kwenye biashara yako, tuma moto kwenye ofisi yako, tuma moto, moto, moto juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya watoto. Orabababababa.
mara moja, mara moja.
Inua mikono juu.
Kuna kitu sisi Waingereza
Matendo 20:24. Leo nazungumzia kwa nini tumtumikie Mungu. Kwa nini tumtumikie Mungu? Hebu sema, kwa nini tumtumikie Mungu? Mimi naamini unakula ugali unashiba, toa sauti. Sema, kwa nini nimtumikie Mungu? Haleluya. Haleluya tena. Katika Matendo ya Mitume 20:24 tunapata maneno ya Mtume Paulo. Anasema, lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma niliyopewa kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Inua mikono juu. Inua juu kabisa. Tamka haya maneno, sauti yako itoke na Mungu asikie. Sema, Baba, ninakuomba neno lako liingie ndani yangu linitie uzima wa milele. Baba, ninakuomba unibadilishe leo niwe raia wa mbinguni. Ninakataa kupotea, ninakataa kwenda kuzimu, ninakataa kwenda jehanamu, nakataa kwenda motoni. Mimi ni wako Baba, naomba nafasi mbinguni, nafasi ya kuishi milele pamoja na wewe. Leo nimekiri mbele yako na mbele ya kanisa, mimi sio mali ya shetani, mimi ni mali ya Yesu. Yesu nisaidie, unishike mkono, uyaongoze maisha yangu mpaka nifike mbinguni, kwa jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi mazuri ya kiwango. You are property of the Lord. Wewe ni mali yake. Kwa hiyo yeye ana haki ya kutumikiwa na wewe kwa sababu alikuumba. Kwa hiyo ni sababu mojawapo. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu usipomtumikia yeye, basi hapa duniani maisha yako yote ni hasara. Shika mkono jirani yako aliye karibu na wewe, mwambie usipomtumikia Mungu, maisha yako yote hapa duniani yatageuka kuwa hasara. Hakuna kitu utakachovuna hapa. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema siyahesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani nikilinganisha na kumtumikia Mungu. Paulo anatuambia kumtumikia Mungu kuna thamani kuliko maisha yake. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini? Kwa sababu hayo ni maneno ya watu wenye akili nyingi. Watu wenye akili nyingi wanaelewa ya kwamba kumtumikia Mungu ni kwa maana sana kuliko maisha yako, maisha yao. Kwa sababu kwanza ujue maisha yanaisha, na yakiisha huwezi kuyarudisha. Kwa ujumla maisha ya mtu ambaye kumtumikia Mungu hapa duniani kwa ujumla ni hasara. Kwa sababu ukifika mwisho, ukiondoka duniani, kila ulichofanya duniani vyote ni bure. Na usisahau kwamba huwezi kuishi duniani milele. Hapa duniani utaishi kwa muda mchache tu. Uwe unapenda uwe hupendi, lakini muda wako ni mdogo. Fungua mdomo wako sema amen. Toa sauti sikike, sema amen. Daudi alisema miaka yetu ni 70, tukiwa na nguvu 80. Ila Mungu yeye alisema miaka 120. Lakini wanaohesabu wingi wa miaka ya kila nchi, kila nchi wananchi wake wana miaka yao ya kuishi. Ukienda nchi za Ulaya huko Finland, pia huko Denmark huko wanahesabika kuishi miaka 90 mpaka 110 Ulaya huko. Ukienda Korea pia miaka inaenda mpaka 90, 80. Sababu wameendelea au wameendelea, uchafu hakuna. Bwana sifiwe. Ni watu wamesoma, wanajua kutunza mwili. They know how to take care about their bodies. Wewe na mwenzangu na mimi hujui kutunza mwili wako. Hata kila chakula hujui umeweka vitamini gani, bora tumeweka mdomoni. Shule hukwenda, na wale ukwenda shuleni mlisoma ile bora tuende. Nitazame tu elimu ya kutunza mwili. Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa tena wa Tanzania. Mwili unatunzwa, sitaki kwenda huko. Kwa sababu ya kutokutunza mwili inapelekea kuishi miaka michache. Wengi mnakunywa maji machafu, nyumba unayokaa yenyewe ni chafu, Kuoga kwenyewe ni shida. Wengine hata ukiumwa kumeza dawa atokee mtu abebe fimbo, unaziogopa huku unaumwa. Akili yako ndogo sana. Wengine mnakula vyakula ambavyo vinakuua, unavuta sigara, unakunywa pombe kichini chini, kumbe ile pombe inaua mwili wako. Kwa nini Mungu amekuzuia usinywe pombe? Kwa nini Mungu anakuzuia usivute sigara? Kwa nini Mungu anakuzuia usilalelale na wanaume wengi, usilalelale na wanawake wengi? Kwa usalama wa mwili wako. Mwili ni chombo ambacho kina matumizi yake, hakitumiki kwa kila kitu. Ukitumia vibaya unakufa mapema. Shika mkono jirani yako, mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie nakuona umependeza kabisa wewe. Mwambie sikiliza neno la Mungu. Ukitumia mwili wako vibaya, unalalalala na yeyote, mara umelala na huyu, mara na yule, mara na yule, mwambie hilo tendo tu hilo linakuua mapema. Mwambie kwa sauti, unapovuta sigara, unakunywa mapombe pombe, mwambie hiyo unajiua wewe mwenyewe. Muulize, unaelewa? Kila mmoja sema amen. Toa sauti, sema amen. Tumia mwili vizuri. Mwili ni chombo kinachohitaji special care. Hasa kwa sababu watu wengi we don't care, hatutumii mwili vizuri, basi imepelekea maisha kuwa mafupi. Hatujui kula vizuri. Unalia chakula kwenye sahani sio safi, unakaa kwenye nyumba ambayo sio safi, uchafu unakuwa mwingi. Kwa nini usife mapema na wewe ni mchafu kiasi hicho? Hufui hata nguo zako. Wengine hata kupiga mswaki unasema nimeamua tu. You die. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hata kuzaa bila utaratibu. Kufanyaje? Mtoto mmoja ananyonya, mwingine yuko tumboni. Hayo ni matumizi mabaya kwa mama. Usizae zae. Unashindana na nani? Nenda pole pole. Kama umekaa karibu na mwanamke yeyote, mshike mkono, mwambie nenda pole pole. Mwili ni chombo kinatunzwa, ukitumia vibaya kina expire haraka. Inua mikono juu. Tamka, sema Bwana Yesu nisaidie, nijue kutunza mwili wangu na niutumie vizuri, maana ni chombo kinachohitaji matunzo. Kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi mazuri, piga Bwana mikono. Hata kula, sometimes tunaua miili yetu kwa sababu mara nyingi unashinda bila kula. Wewe unafikiri kushinda bila kula ni sawa? Sio sawa. Mwili unahitaji kulishwa, uingizwe vitamini. Wengine mnaishi haunywi maji. Hebu fungua mdomo, sema maji. Sema kwa sauti. Unaenda unakaukia kabisa mpaka ngozi inakauka. Yaani hata kwenye joto lile kali hutokagi jasho wewe. Yaani huna maji mwilini. Hebu angalia uso wa jirani yako, unaonaje? Ana maji mwilini huyu? Kama mwili wako unyweshi maji, asilimia 80 ya mwili wa mwanadamu inategemea maji. Bwana sifiwe. Sasa maji ni dawa pia. Unatakiwa kila siku unywe maji mengi. Sasa unapiga ugali wa mchana hunywi maji, unapiga wali mkavu jioni hakuna maji. Unatumia mwili vibaya. Shika mkono jirani yako, mwambie jenga tabia kunywa maji ya kutosha. Hebu mtikise hivi, mwambie uwe unakunywa maji. Unapomtikisa unasikia mwili wake una nguvu. Hamna, lege lege. Mwili unaharibika. Baada akifikisha miaka 37 unasikia tangazo la msiba. Tunaweka begani, tunakimbiza. Tunaweka hapo. Kwa hiyo unagundua kwamba haya maisha yanaisha na hayachukui siku nyingi. Sababu za kufa ni nyingi.
Sababu za kuondoka duniani ni nyingi, hata maskini na wenyewe unaua. Inua mikono juu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu ondoa umaskini juu yangu. Sema kwa sauti tena. Maana umaskini unaua. Shusha mikono. Lakini Yesu hawezi kuondoa umaskini juu ya mtu mmoja hivi asiyefanya kazi. Mungu mwenyewe anafanya kazi. Watu wengi mmekaa bila kazi. Haufanyi kazi. Unakula sana lakini hufanyi kazi. Kwenye ugali wewe unachukua namba 1. Kilo 3 na mega mara 3 umemaliza. Lakini tukwambia tuingie kazini. Hebu shika mkono jirani yako muulize unafanya kazi gani wewe? Mwangalie usoni muulize unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Wanakula bila kufanya kazi. Sasa kama hufanyi kazi kwa bidii, utaondoaje pepo la umaskini? Umaskini unaondolewa kwa kuchapa kazi. Na kazi usiseme naenda kuajiriwa. Utaajiriwa na nani? Umesoma. Kwanza sasa hivi hata waliosoma hawaajiriwi. Utalalamika we, lakini nani akuajiri? Buni mradi wako, anzisha kazi ufanye. Shika mkono jirani yako. Mwambie anzisha kazi yako ufanye, uzalishe hela. Usingojee kuajiriwa. Hakuna mtu akukuajiri. Mwambie kwa sauti, mwambie hakuna kukuajiri wewe. Mbona mwambizani? Mbona mwambizani? Unaona wanawake wengi mnashinda mmenyosha nywele. Nijue kufanya kazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shusha mikono. Mtu atakayefanikiwa kimaisha hafanyi kazi moja. Nitazame usoni, kutokufanya kazi kunaua. Nimesemaje? Ukiona mtu yeyote sio mchapakazi, asiwe rafiki yako. Mtu ambaye hafanyi kazi, ana shida amekaa, hata ukija ibada asikae karibu na wewe. Akikaa karibu na wewe hama kiti mwachie, kaa mbali. Mtu asiyefanya kazi ni mbaya kuliko pepo. Fadhali upambane na pepo kuliko upambane na jamaa ambaye yeye anakula tu afanye kazi. Tumegongana hapo. Kama wewe hufanyi kazi, wewe ni mbaya kuliko pepo. Maana wewe unaleta matatizo kwenye jamii na familia. Hiyo wewe ni mbaya. Sikuonee huruma. Wewe ni mbaya. Fungua mdomo sema amen. Unaona mimi hapa, huwezi kunitoa mimi nimekaa tu. Mimi mtu wa kazi. Napenda kazi. Maana najua nikifanya kazi ndio heshima yangu. Nikifanya kazi nitahudumia nao nitegemea. Maana mwanaume yeyote mwenye akili lazima ategemewe. Mwanaume mwenye manufaa lazima awe mtu mchapakazi. Atalea familia, atalea watoto, atapeleka familia mbele. Lakini ukianza kuona mtu hafanyi kazi, hata kumsalimia usimpe mkono. Mwambie habari za leo, unaenda. Inua mikono. Sema roho ya uvivu na uzembe, toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Roho ya kukaa tu bila kazi, potea kwa jina la Yesu. Piga makofi makubwa, piga mikono kwa Bwana. Asiyefanya kazi asile. Yaani alitafuta namna kumaliza hiyo kesi, akasema hata ugali usiguse. Unaona we ni mbaya sana. Na humu nimejaza wabaya wengi humu kwenye ibada. Watu omba omba, unaomba tu nisaidie, nipe hela. Kama wewe ni mwanamke unalea watoto nyumbani, hiyo ni kazi pia. Kulea watoto pia ni kazi. Kwa hiyo siwezi kukuhukumu sana kwa sababu unalea watoto. Lakini usifanye kazi moja ya kulea watoto. Kando ya nyumba yako anzisha meza kuuza sabuni. Kando na meza na nyumba yako anzisha meza ya kuuza nyanya. Unalea watoto unauza na nyanya. Sinaongea na kina mama. Hata msiponiitikia taendelea kuwasema.
Ukiwa mchungaji ukachunga majamaa sio kazi, mchungaji una hasara sana, sababu hao wanakuua. Niendelee kuongea? Niendelee kuongea? Kama wewe unachumbia, angalia mwanamke mchapakazi. Ukina dada ambaye anakaa hivi, usioe huyo. Atakuzalia watoto wasio na maana, atakuzalia malegelegelege. Na wewe kama unaolewa, unaona mwanaume ambaye amekaa mzubao, amerendemuka, akikuchumbia mwambie samahani, tukutane mbinguni. Hapa kila mtu achukue zake 50. Usiku. Hello. Hello. Shika mkono jirani yako. Mwambie natakia ukae mkao wa kazi kazi. Mwambie kazi kazi kazi. Mwambie kwa sauti, wewe unafanya mchezo. Natamani matunda hawezi kuyanunua. Anakuwa vitamini zingine kwenye mwili zinaletwa na kula. Na vyakula vingine lazima ununue. Utanunua na nini? Huna hela. Na hela utaipataje ufanye kazi? Unakosa akili tu unaniambia eti kazi hazipo. Kazi hazipo. Kazi hazipo. Wewe unataka kazi gani? Unataka kuajiriwe? Unataka ujiajiri mwenyewe. Nenda dukani, chukua mitumba, tembeze, uuze. Mgamba akitaka kukamata kimbia, migusu nayo. Wewe unafikiri maisha ni rahisi? Hello. Hello. Wewe unataka kazi unayofanya ambayo haina ugumu. Mimi nafanya kazi ya kuhubiri lakini ina ugumu mwingi. Lakini naipiga hivyo hivyo. Mara wanitukane, waniite mchawi, ni moto. Sema amen. Mara waumini wengine hawaji kanisani wamezira, sawa tu. Napigia hivyo hivyo. Pokea roho ya kufanya kazi kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kufanya kazi kwa jina la Yesu. Umasikini ukutoke. Na tukitaka kuondoa umasikini, tunafanya kazi nyingi. Hapo umefuga mifugo, kule una shamba, hapo una biashara. Na mikono juu. Juu sana. Sema, Yesu, nipe moyo wa kazi. Nipe moyo wa kuzalisha zaidi. Kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Piga Bwana makofi. Inua mikono tena, tunarudia. Pigia Bwana makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. You must work. You must work. You must do what? Kwa mfano tuna wasichana wengi akiolewa ameyaweza maisha.
Namwambia
Kumbe uelewe. Siku hizi wanaume wa leo sio wanaume wa kuoa. Wanaume wameharibika. Ukipata wanaume 100 anaweza kukaa na mke, kati ya 100 unapata watatu. 97 ni waharibifu. Anakuchapa mimba alafu anakuacha. I'm telling you. Ukileta 1000 wanaume 970 ni wa kuoa na kuacha, 30 wanakaa na wake. Kaole uone sasa. Unaongeza uchungu na maumivu na majeraha kwenye nafsi yako. Vijana wa mtandao hao. Vijana wa mtandao. Anakaa anaangalia sura za wanawake kwenye Facebook. Atakaa na mke huyu? So mabinti, msitafute vijana wa kuoa, tafuta hela. Hela. Kwa sababu unapenda kuolewa, unachokitafuta sana hapo unatafuta uhudumiwe, ununuliwe blouse na skirt na underskirt, sio? Sinunue mwenyewe. Sio lazima uolewe. Lazima. Unaweza ukaishi hivyo hivyo ukajitunza mwenyewe. Ukapunguza majeraha. Kwa sababu wanaume wengi siku hizi ni kujeruhi tu. Unaona mke anakupa mimba na kuacha. Wangapi hao?
Baadaye Mnyamwezi naye anakuacha. Baadaye Mkerewe naye anakuacha. Wangapi hao? Sasa unakuja kuhesabu makabila ulionayo nyumbani kwako. Hiki kichwa cha Kikerewe, hiki cha Kiha, hiki cha Kikurya, hiki hapa cha Kinyamwezi. Washangaa. Kuna makabila kibao. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, saidia watoto wa kike wafanye kazi, wajitunze wenyewe. Mpe Bwana makofi ya kiwango, piga mikono. Sasa haya maisha, angalia kitabu cha Ayubu 14. Angalia huyu jamaa anasema nini. Paulo anasema maisha haya hayana thamani kama huduma, bora mtumikie Mungu. Lakini angalia Ayubu anafafanua. Kuna neno moja katika kitabu cha Ayubu pale sura ya 14. Neno moja tu naiba pale. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Anajaa nini? Ongeeni wote. Anajaa nini? Taabu zimejaa. Hebu sema taabu zimejaa. Inua mikono juu. Inua mikono. Sema pepo uliyefunga akili yangu, achia haraka. Inua mikono yote. Sema achia mara moja. Sema achia mara moja. Roho ya shetani unayeniondoa kwenye neno, achia. Piga makofi yenye kishindo, makofi yenye kishindo. Biblia inasema maisha yamejaa nini? Taabu. Taabu ni nyingi. Taabu ni nyingi. Taabu za magonjwa, taabu za ndoa, taabu za hali ya hewa mbaya, taabu za kila taabu zipo. Ndio maana unaona siku hizi taabu zimeongezeka. Watu ukiwaangalia wamekomaa uso. Unamwangalia mtu uso wake wa miaka 60, muulize umri, ana miaka 28. Hello, taabu nyingi. Unakuta mtu hii pua hii imehama center. Iko. Kwa nini anakaa hivi? Anafikiri mpaka hii pua inasogea inakuja hapa. Mdomo umekaa kando. Sababu ya matatizo mengi, anakaa say. Usha mdomo unazoea upande. Hebu geuka angalia jirani yako usoni, unaonaje? Pua yako iko center, iko center. Mdomo uko sawa. Usimwambie, potezea. Ni nyingi. Hello. Problem. Sema amen. Wengine hili bega limeenda juu lingine chini. Kwa nini? Anafikiri anapandisha bega, anafikiri namna kuinua maisha. Pandisha hili. Nitafanya kazi. Mwisho bega linakatalia juu lingine chini. So anaenda kama ile gari imeshatoka center. Taabu ni nyingi. Hello? Hello? Mtu anawaza. Anawaza mpaka anataka kuchanganyikiwa. Tabu. Ila Mungu amekusaidia wewe umeingia kanisani. Tabu zako Yesu anazibeba. Halafu wewe unabaki na nafuu. Yesu anabeba tabu zako. Inua mikono. Sema, Bwana Yesu beba tabu zangu. Inua mikono yote sema kila taabu nilionayo naiacha kwa Bwana wa majeshi. Maana Bwana ulisema waje kwako wale wote wasumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na wewe utawapumzisha. Naomba umpe Yesu makofi ya kishindo. Sasa zile taabu zinasababisha pressure. Taabu zile zinaua pressure, inapanda na kuwa mafupi. Sasa haya maisha yana hasara. Unakuta mtu amezaliwa, ameanza kazi. Bwana sifiwe. Kila akifanya kazi ni hasara. Fikiria hata wewe tangu umeanza kufanya shughuli mbalimbali, umeshafanya nini? Ni hasara tu. Mapato hasara. Haumtumikii Mungu. Ghafla unashangaa miaka imeisha. Unajua hata mtu anapokufa, anakufa huko akifikiri bado yupo. Moyo unakwambia upo bado, lakini mwili unakataa. Ghafla unashangaa unapandishwa Bugando. Yaani from nowhere huelewi, unashangaa hutembei. Hey. Ghafla huinui mkono, lakini mdomo unaongea. Ha? Baada ya muda huelewi, unashangaa pumzi zinabanwa.
Huelewi. From nowhere hujajua hili wala lile, unashangaa uko nje ya mwili. Mwili ndio huo, wewe uko hapa. Sasa maisha mengine yamekuja. Unaenda wapi? Unaenda kuzimu au unaenda mbinguni? Shika mkono jirani yako. Kila mtu shika mkono jirani yako. Shika mkono jirani yako. Mwangalie usoni. Mwambie ukichomoka mwilini sasa hivi. Kwa sauti, mwambie ukichomoka sasa hivi, ukawa nje ya mwili wako saa hii, unaenda mbinguni au kuzimu? Wewe danganya ndaenda mbinguni, uliandaa? Utaendaje mbinguni huna maombi? Utaendaje mbinguni huna utakatifu? Wewe ni mwenye dhambi mzuri. Kwenye matusi ume, kwenye uzinzi pia unapatikana. Sigara unavuta kichini chini kwa kujificha. Pombe unapigaga ukiwa kwenye sherehe wakuoni. Unapigaga pombe alafu unavuta mdomo. Hello. Hello. Wewe sio mtakatifu hata. Niangalie, mimi nakufahamu vizuri. Ulitakasika saa ngapi? Labda sasa hivi. Inua mikono. Tutafute utakatifu. Sema Bwana Yesu nitakase. Sema kwa sauti, niondolee dhambi zangu zote. Kuanzia leo nimeacha, sitarudia. Sema kwa sauti, sema nimeacha, sitarudia. Nimeamua leo nikutumikie Bwana. Sema nimeamua leo nikutumikie. Usishushe sauti, ongea kwa sauti kubwa. Sema nimeamua leo nikutumikie. Ile roho ya kunizuia kutumikia initoke saa hii. Mpigie Bwana makofi ya kusikika. Makofi yanayosikika. Hayo makofi hayajasikika, hayajasikika hayo. Miaka yako itaisha hivi hivi hujafanya chochote. Bado unajiandaa kuoa. Ghafla miaka imeisha, unakufa. Watu wanakufaga na pete mkononi ya uchumba. Mwingine anakufa bado anatunza mahali. Akujaga nioe anatunza maelfu 10, 20. Kumbe miaka imeshaisha. Ghafla tayari nje ya mwili. Ha, wapi huko? Kisha kata roho huko nje ya mwili. Nakuta lipepo moto ngombe, umekuja. Safari yetu ni kuzimu. Tunapita hivi. Twende. Ah, mimi sio huko. Ah, tunaenda. Nilikuwa naenda kanisa. Ah, ukuacha dhambi. Halo. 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 Njoo hapa. Njoo hapa rafiki yangu. Kuanzia leo wewe utakuwa mchungaji. Nimekutabiria kuwa pastor. Sawa. Si nimesema hata kama hajajiandaa imekamata. Hii madhabahu ikishasema ni hivyo. Sawa? Mpongezeni kwa makofi. Usione wivu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa tunatoa mfano kwa hawa waone. So mimi nitakuwa nakuvuta, wewe unakataa. Sawa? Ila wewe utakuwa mchungaji kama mimi. Bwana, twende, twende. Unaenda, twende kuzimu. Wewe ukwenda kanisani. Umeona? Hataki kwenda lakini anavutwa. Kwa sababu alipokuwa duniani alizembea. Huyo ndio wewe. Mungu akubariki. Hautaenda motoni, utaenda mbinguni. Kaa. Inua mikono, sema, Yesu niokoe na kuzimu. Leo nakataa. Kaza sauti, sema nakataa. Mbele ya Mungu na mbele ya kanisa sitaenda kuzimu. Kuanzia leo tamtumikia Bwana Yesu. Yesu nisaidie. Unasikia sauti yangu ilivyo kali, na wewe toa sauti, sema Yesu nisaidie. Mitego ya dunia hii isininase, majaribu ya dunia hii yasinishikilie, kwa jina la Yesu Kristo. Nimekataa kata kata.
Mpigie Bwana makofi atakaye kuokoa. Piga yeye mikono. Sasa hakuna mtu anayejua ataishi miaka mingapi duniani. Ni kweli si kweli? Nauliza watu, ni kweli si kweli?
Hajawahi kunionyesha siku yangu ya kufa. Hata nikimuuliza hasemi. Siri hiyo ni ya kwake. Kwa sisi wanadamu tunafanana mtu anayetembea hana macho. Huoni kesho, ila unaenda. Sio? Unaenda. Hujui kesho. Mwisho unaenda kugonga nini? Siku yako ya kufa. Na ukiondoka duniani hauondoki na nyumba uliyojenga Capri Point, wala Kilimahewa, wala Ganda, wala Pasiwasi, wala Ilemela, wala Nyamanoro, wala Busweru. Hiyo nyumba inabaki, sio yako. Ukiondoka duniani, mwanamke mrembo uliyemwoa sio wako. Mabegi ya nguo uliyorundika unayaacha yote. Una mabegi, una viatu pea 35, virefu, vifupi, vinene, vya matege, vyote unavyo, ila ukifa vinabaki hapo. Hizo hati za nyumba, una hati za nyumba, una hati za viwanja, unaziacha. Ukiondoka duniani hauondoki na unene wako. Huo unene sijui una hips au una chips. Hela ulizochuma duniani huondoki hata na 100. Tukikuhurumia tunakuvisha nguo moja, kama ni suti moja au kitenge kimoja, au tunakununulia sanda, tunakuvika, tunakuzika kwa heshima ya nyimbo ambazo tunaimba bila uhakika kama umeenda mbinguni au umepotea. Tunajipa moyo, tuonane paradiso, ili waliobaki wasilie. Na sisi wachungaji tuna siasa ya kuwatia watu moyo, tunaambia tutamuona ametutangulia, yuko mbinguni, ili mliobaki moyo ufanyeje? Lakini hata sisi hatujui kama kweli kaenda au hakwenda. Anayejua ni Mungu. Sisi pale tunapiga maneno. Biblia inasema farijianeni kwa maneno haya, sio kosa letu, tunakufariji. Mume wako utamuona ameingia, yuko mkono wa kuume wa Yesu. Na kwa sababu nimeangalia macho mbinguni, mfiwa najua nimemuona. Ajuaye ni Mola, na marehemu naye anajua mwenyewe. Si tuliobaki tumetengwa na yeye. Kwa hiyo tunaleta vinanda, tunaleta magitaa. Vijana wanajua kucheza magitaa, wanayapiga. Sawa? Parapanda Italia, naruka naye atakuwa amekwisha. Vijana wanacheza, unafikiri wanamuona marehemu mbinguni. Hakuna juae. Tumetengwa ng'ambo nyingine. Marehemu ameenda ng'ambo nyingine, sisi tumebaki ng'ambo hii, ila tunatiana moyo, lakini anayejua ni Mungu na yeye. Na unajua tusipoimba sana tutashindwa kula wali. You have gone. Baada ya siku 2, siku 14 mwili unaanza kuoza pale kaburini. Funza wanatokea, wanakula, wanakula, wanakula. Wewe ulimi wako ambao humwimbii Mungu wanautafuna, wanaumaliza. Hayo macho sio fumbo, wanakula yote, wanatoa. Na hizo mboni wanakula wale funza. Halafu wanakuja hayo makalio yako aliyonenepa, wanayatafuna yote, wanayamaliza. Wanageukia tumbo lako linalokula fungu la 10, wanalila lote, wanalimaliza. Wanageukia hicho kichwa chako kisichokesha, wanatafuna, inabaki fuvu. Halo. Kuna siku moja nilikuwa nataka nikaombe kibali serikalini waniruhusu nichimbue kaburi moja la mtu niwaletee mafuvu hapa muone mtu akifa na kuagaje. Nilitaka niende kuomba wanipe kibali nitafute mifupa ya mtu niilete kanisani ili muone waliokufa wana hali gani. Wengi mnafikiri mtu akifa kule kaburini bado ni mtu, hayumo. Hakuna chapuo wala jicho wala hata hizi shavu hazipo na ulimi umeenda. Unakutana mchanga tu umechangamka. Ni hasara. Kama unaishi duniani haumtumikii Mungu, mwili wako na mali zako ni hasara. Haya mavitu unayokimbizana nayo, hauji ibada, unakimbia huko mjini, umeenda huko Nyakato, yani wewe ni shunting mjini, umeshaenda uka point, yani hizo ni hasara.
Safari ya maana ni hii ya leo iliyokuleta mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Hii ndio safari ya maana, zingine zote ni hasara. Wanaompenda Yesu kama mimi wapige kelele waseme amen.
Hasara tu. Kanisani hauji huko, yani unajua niko dukani leo, yani mtumishi atanisamehe na mambo mengi. Hasara. Shika mkono jirani yako, mwambie kwa sababu humtumikii Mungu,
kazi zako zote hizo, mwambie kwa sauti, ni hasara tupu. Mwambie ni hasara tu.
Muda umekaa kwenye biashara hautalipwa,
kwa sababu hiyo ni kazi yako, sio kazi ya Mungu.
Inua mikono juu, naomba utamke kwa nguvu.
Sema, Baba, ondoa ujinga ndani ya kichwa changu. Ongea, sema ujinga kutokukujua wewe na kutokukutumikia, ondoa. Sema kwa sauti, naomba utoe sauti, naomba useme kwa nguvu. Sema, giza lilofunika akili zangu Baba liondoe, giza linalozuia kukutumikia wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya giza, sema kwa nguvu, sema kwa nguvu, toka!
Shusha mikono. Niongee au nisiongee? Na wengine hapa mbakiza wiki tu, wiki unaondoka. Yes, wiki. Mimi nimekuwa mhubiri kwa muda mrefu, nimeona waamini waliohubiria wameenda. Siku moja tulikuwa kwenye mkesha hapa. Nakumbuka ule mkesha, baada ya mkesha nikuja nikakaa hapa kwenye kiti. Mama mmoja mshirika wangu akanifuata. Ananiambia, baba niombe.
Wengi hawana macho ya kuona ng'ambo nyingine, wanafikiri wamefika, wanafikiri hapa duniani ni kwao, wanachuchumilia mambo ya dunia hii, hawana muda na Mungu. Wanalala kazini, lakini hawezi kulala kanisani. Anakesha msibani, hawezi kukesha kanisani. Hiyo ni hasara. Uko tayari kwenye msiba wa mpagani mmoja aliyekufa, unakaa hapo. Hata kama moto unawaka, kiuno kinawaka moto, unageuza
kwenye msiba, unavumilia. Unajua tumefiwa hii.
Yaani unageuza geuza. Lakini tukikuita leo, njoo ugaragare mbele za Bwana, unatoa sababu. Unasema nina watoto wangu sina kuachia.
Lakini msibani husemi na watoto sina kuachia. Wewe ni yule mtu mpumbavu. Yesu anasema asikae maneno yangu asiyafanye, amefananishwa na mtu mpumbavu
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mpumbavu. Yeyote asikae maneno ya Yesu asiyafanye, amefanana mtu mpumbavu. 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 Wakristo wengi ni wapumbavu, hawafanyi kazi ya Mungu, hawatendei kazi maneno ya Mungu. Huo ni upumbavu. Uko radhi kwenye chama cha kufa na kuzikana uache 100,000, lakini kanisani kwa Mungu hujai kuweka hata 5,000.
Upumbavu.
You are a foolish.
Foolish. Foolish. Pumbavu. Ukiona Mkristo ambaye hamtolei Mungu sadaka za amana ni mpumbavu. Yesu alisema
asikie maneno yangu asiyafanye, amefananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua zikanyesha, pepo zikavuma, nyumba ikaanguka.
Wakristo wengi ni wapumbavu. Katika Mathayo 25 anasemaje? Anasema ufalme wa Mungu umefanana na wanawali 10
waliotoa kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu, watano wao wenye busara. Wale wenye busara walitoa taa zao pamoja na mafuta, maana vichwa vyao vina mahesabu.
Lakini wale wapumbavu hawakuweka taa zao mafuta. Usiku wa manane wakapiga kelele, haya bwana harusi amekuja, tokeni mumlaki. Wapumbavu walipowasha taa zinazima. Wakamwambia wenye busara, tupeni mafuta kidogo. Akamwambia no, Hayatutoshi. Haya ni yetu. Nendeni mkanunue. Walipokwenda kununua, bwana harusi akaingia. Akaondoka na wale watano wenye busara. Wale watano wenye wapumbavu baadaye wakaja kwenye mlango anagonga. Samahani boss, tulichelewa. Tufungulie. Niwaambia no chance. Leo unayo nafasi ya kutengeneza. Leo unayo nafasi ya kuandaa umtumikie Mungu. Mungu amekuongezea siku. Kuna wengine mtakuwa kumekufa na corona. Wengine mlikuwa kwenye orodha ya corona, muondoke na hiyo ticket ya corona. Mungu akaongezea siku za kutumika. Mungu alikuongezea muda wa kufanya kazi yake, muda wa kuimba, muda wa kuomba, muda wa kutoa fungu la kumi, muda wa kufanya kazi ya Bwana. Amka, fanya kazi ya Mungu. Amka, fanya kazi ya Mungu. Mungu amekuongezea muda. Usijidanganye, hii dunia sio kwenu. Usidanganywe na urembo. Usidanganywe na ajira. Usidanganywe na ujana. God has given you extra time. Save him. Extra. Extra. Kama mimi nitaka kuanguka na ndege juu ya anga la China na prayer. Mungu aliniongezea muda wa kuhubiri. Kwa hiyo nikianza kuhubiri natumia sauti yangu yote. Because it's extra time. Hapa duniani kila mtu ni mgeni, unapita upende usipende. Hata kama umejenga nyumba ya mawe utaiacha hapo. Ninakuja kwako, nifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja. Fumba macho, mwabudu Mungu. Toa sauti yako, mwabudu Bwana. Nifanye,
Upendavyo.
Nifinyange Baba, nifinya. Sijasikia sauti yako. Sisikii sauti yako jamani. Nani aliyekuroga? Unifanye.
Kama upendavyo.
Sijasikia sauti yako. Nifinyange wewe, nifinya. Unifanye kama unifanye.
Upendavyo.
Yeah, nifinyange Bwana, nifinya. Inua mikono juu, acha uzembe, wacha uvivu, wacha usingizi katika nyumba ya Bwana. Inua mikono.
Unifanye kama upendavyo.
Kama